Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, awali yote nisaishe, ni kweli mimi naitwa Shams Elmi Obsie, lakini ni katibu mkuu wa taasisi ya The Nurain Islamic Foundation. Mkurugenzi wangu ni Sheikh Said Abri, ametaja mimi ni mkurugenzi, lakini mimi sio mkurugenzi. Mimi ni katibu mkuu, lakini vile vile ni mshauri na ni mjumbe wa Hayatul Ulama ambayo ndiyo umbrella iliyoandaa mkutano huu mkuu. Ndugu zangu Waislamu, nilikuwa nazungumza na Sheikh wetu Sheikh Ndauga kwamba mada yake ya kwanza imenifilisi. Kwa hiyo nitabakiza machache ambayo ningependa kuyaongezea katika yale aliyozungumza katika utangulizi wa mkutano huu wa leo. Shukrani ziende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa uwezo wake, hikma zake amenikusanyisha mimi nanyi ndugu zangu Waislamu katika siku ya leo katika ukumbi huu ambao kama alivyosema Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir, sarkhatun namla, ni sauti ya sisimizi ambayo tungeelewa kuanzia mwanzo. Nadhani hata slogan ya mkutano wetu ingekuwa ni sarkhatin namla, sauti ya mdudu mdogo, lakini imeokoa umma na imemsimamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii Suleiman alayhi salam. Na sisi tusidharau sauti zetu, tutoe sauti na Allah atazipa taufik. Shukrani kwa Hayatul Ulama ambao wameandaa mkutano kama huu, na tunaomba Sheikh Ndauga usiwe ni mkutano wa kwanza, bali ifuatilie mikutano kwa mikutano ili tuweze kufikia katika malengo yetu. Shukrani kwa mashekhe waliokata masafa marefu, Sheikh Abu Taimia na ndugu zake Sheikh Damaldin, Sheikh Said Rage. Ni safari ndefu kwa ajili ya kuja kuzungumza na ndugu zao Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe kila la kheri katika safari zao. Shukrani kwa organizer vijana ambao wamekuwa hawalali usiku na mchana kwa ajili ya kufanikisha mkutano huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie juhudi zao katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Shukrani kwa sponsor ambao wamesponsor mkutano huu, na yeyote aliyochangia na hata aliyenunua ticket kwa ajili ya kuhudhuria hapa, hiyo tiketi yake na hiyo hela aliyotoa iwe ni sadaqatun jaria kwa ajili ya kheri itakayoenea katika jamii inayotokana na mkutano huu wa leo. Shukrani kwenu mliohudhuria katika mkutano huu, na Allah atie taufik na awalipe kila la kheri. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tupo hapa? Kwa nini tupo katika ukumbi huu? Jiulize mwenyewe, jijibu mwenyewe. Kwa nini tupo hapa duniani? Tumeletwa kufanya nini hapa duniani? Jiulize mwenyewe, jijibu mwenyewe. Lakini majibu ya kwa nini tupo hapa, kwa nini tupo duniani, yapo katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo nitakaisoma hivi sasa hivi. Katika surati Tauba aya 72.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'ada Allahu, Mwenyezi Mungu amewaahidi, almu'minina walmu'minat, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, amewaahidi nini? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo mito inapita chini yake. Fi jannatin adn wa ridwanun min Allahi akbar, lakini amewaahidi radhi zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa zinazotoka kwake ambazo ni kubwa zaidi. Dhalika huwa alfawzul azim, huko ndio kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Katika tafsiri Tabari alipoelezea waridwanun min Allahi akbar katika aya hii alisema radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko pepo. Hatuko hapa duniani kutafuta pepo, bali wengine wanasema hatuko hapa duniani kumwabudu Mwenyezi Mungu kama tulivyozoea kusema. Tupo hapa duniani kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio lengo letu. Maandalizi yote ya mkutano huu ni kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na ndio maana shekhe wetu alisema tuweke nia. Unaweza ukaja kwenye mkutano huu ukafanya juhudi kubwa kwenye mkutano huu, lakini kama hukutanguliza nia ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukaa kwako kote hapa ni hasara tupu, hamna faida utakayopata. Kwa kikubwa ambacho tunakitafuta ndugu zangu Waislamu ni radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na sio pepo. Na nao ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika athar au khabar, yaqulu Allahu azza wa jalla li ahli aljanna, Mwenyezi Mungu atawauliza watu wa peponi, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, hal raditum, je mmeridhika? Ingekuwa wewe ungesemaje huko peponi alafu unaulizwa na Mwenyezi Mungu umeridhika? Watasema rabbana wama lana la narda, kwa nini tusiridhike? Waqad a'taitana afdal min dhalik, umetupa kitu kizuri kuliko ulivyowapa watu wote wengine. Fayaqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia, afala u'tikum afdalu min dhalik, je, kwa nini nisiwape kilichokuwa kizuri kuliko kuwa kwenu mko peponi? Fayaqulun, watasema watu wa peponi, wa ayu shay'in afdalu min dhalik, na ni kitu gani kizuri zaidi ya hali tulionayo sasa hivi? Fayaqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema, uhillu alaykum ridwani, sasa hivi nawapeni radhi zangu, nimewaridhia. Fala askhata alaykum ba'dahu abadan, sintawakasirikia milele. Wanachuoni wanasema hadithi hii inathibitisha daraja ya juu kabisa ya malipo ni kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe radhi na sisi na aturidhie katika haya ambayo tunayafanya. Tuseme amin. Ndugu zangu Waislamu, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi inatisha, na kila mwanachuoni ambaye nilifuatilia alivyoizungumza hadithi hii, taaliki yake aliyoitia mwishoni ni kwamba ni hadithun mukhif, ima kimaandishi au kwa kuitamka. Ibn Abdi Salmi nasema, lau anna rajulan, lau yoyote miongoni mwetu, yujarru ala wajhihi, ikawa kazi yake ni kuburuzwa, uso wake unaburuzwa chini, min yaumi wulida, tangu siku aliyozaliwa, ila yaumi yamut, mpaka siku atakapokufa, haraman, akiwa ni mzee kikongwe, yani kazi yake ni kuburuzwa tu uso wake chini ardhini, fi mardati llah, katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la haqqarahu dhalika yawm alqiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu akionyeshwa hiyo amali yake aliyoifanya, Kuanzia alivyozaliwa mpaka anakufa mzee, alikuwa anaburuzwa tu ili apate radhi za Mwenyezi Mungu. Angeichukia ibada ile aliyokuwa anaifanya. Kwa nini? Kwa sababu radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko alichokifanya yeye. Hadithun mukhif inayoonyesha radhi za Mwenyezi Mungu sio mchezo. Kupata radhi za Mwenyezi Mungu sio lele mama. Inahitaji juhudi, inahitaji kujipinda, inahitaji nia, inahitaji mabadiliko. Ndugu zangu Waislamu, Hudhaifa ibn al-Yaman akasema, ma abki asafan ala dunya, mimi sililii kuiacha dunia, bali al-maut ahabbu ilayya, napenda kufa, walakini la adri ala ma aqdumu alayhi, lakini kinachoniliza sielewi huko ninapokwenda, ala ridha am ala sukht, nakwenda nikiwa nimeridhiwa na Mwenyezi Mungu au nakwenda nikiwa nimechukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio maswali walikuwa wakijiuliza masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutafuta radhi na kuangalia nafasi zao katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ibada nzito yenye daraja ya juu kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi wote tuelekeze nyoyo zetu kwa unyenyekevu kabisa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe radhi nasi, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, ibada hii inahitaji maamuzi, inahitaji mabadiliko, inahitaji tuwe na msimamo katika mambo yetu. Haya mambo muhimu sana, mambo matatu haya: maamuzi tuwe nayo, tubadilike na tuwe na msimamo. Na sarkhati namla katika mkutano huu iwe ni azimio, tutoke na azimio hilo. Tunataka tubadilike, tunataka tubadilishe familia zetu, tunataka tuibadilishe jamii yetu dhidi ya mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao unakithiri kila siku. Tunaanzia wapi ndugu zangu Waislamu? Tunaanzia katika kuzibadilisha nafsi zetu sisi wenyewe. Tusitafute mchawi. Kila aliyomo humu ndani ni masuulu wa nafsi yake. Na muhadhara na mkutano huu wote unalenga kumbadilisha kila mmoja miongoni mwetu kama yeye binafsi. Kwa kama umehudhuria hapa, usimwangalie mwingine. Kila kinachozungumzwa, jitie nafsi yako katika, jiscan, jipime nafsi yako, haya yanayozungumzwa uko nayo wapi? Kianzia mimi mwenyewe mzungumzaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu mpaka wao kwanza wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Huwezi kubadilisha familia yako ikiwa wewe hujabadilika. Huwezi kubadilisha jamii yako ikiwa wewe hujabadilika. Kwa hiyo mwanzo wa mabadiliko ni kila mmoja miongoni mwetu kujiangalia, kuwa mkweli, kubadilika na kuwa na msimamo kuhusiana na dini yake tukufu ya Kiislamu. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ni agent wa mabadiliko. Ndio maana nikaona ndugu zangu Waislamu, pamoja na mada niliyopewa, nizungumzie mada inayosema character. Your character, your destiny. Character yako ndiyo hatma yako. Nazungumzia shakhsia ya Muislamu kama muda utaniruhusu. Ndugu zangu, mashekhe wamezungumza, Sheikh Abdul Qadir, Sheikh Abdallah katika utangulizi. Kazi kubwa aliyotumwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa kuja kutufundisha kuswali, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani, kwenda kuhiji, la. Bali hadithi ya Abi Huraira inaweka wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innama, hakika haikuwa, innama bu'ithtu, sikutumwa mimi kwa kazi nyingine isipokuwa liutammima makarima al-akhlaq, ili nije nitimilize maadili yaliyokuwa mazuri. Wanachuoni wanasema kazi kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kujenga karakta ya Muislamu, Mmoja mmoja ndio jamii ikajengeka, familia ikajengeka, jamii ikajengeka na umma bora ukajengeka, kuanzia kwa mtu mmoja mmoja. Tusikilize maneno haya. Thamani yetu mimi na wewe ipo katika imani zetu. Thamani ya imani zetu ipo katika ibada zetu tunazozifanya. Thamani ya imani na thamani ya ibada ipo katika maadili yetu, muamala wetu na watu wengine. Thamani yetu ipo katika imani, lakini thamani ya imani ipo katika ibada. Thamani ya ibada ni wewe kubadilika, kukutransform, kukubadilisha na kuwa una maadili mazuri na unatamiliana na watu vizuri. Huu ni msingi wa dini tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, nukta muhimu. Ukiwa unafanya ibada vizuri kabisa, swala tano, unafunga Jumatatu na Alhamis, masiku meupe, ibada mbalimbali, lakini attitude zako, tabia zako, akhlaki zako sio njema, ni dalili kwamba ibada zako hazina value, hazina uzito, hazina thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfanya ibada mzuri sana, lakini upande wa pili attitude hovyo, ni dalili kwamba ibada zako hazina thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake ni sahihi. Ukiwa na maadili mazuri, unataamiliana na watu vizuri, lakini huna ibada, maadili yako haya unayoyafanya hayana value yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima vyote viwili viende sawa. Kuchunguza jamii yetu ndugu zangu, tuko wafanyaji ibada wazuri sana, lakini upande wa pili huko subhanallah, msiba, mtihani, ni dalili kwamba tumekwama katikati. Hivi vitu viwili vinakwenda sambamba, ndivyo vinatufikisha katika daraja ya ihsan, ambayo ni daraja ya juu kabisa na ndiyo daraja ya akhlaq na maadili yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, kilele cha Uislamu wetu ni character zetu, ni maadili yetu. Tunaposema character tunakusudia nini? Sheikh Dauga alizungumza mwanzo wa utangulizi wake. Character ni jinsi unavyofikiri, jinsi unavyozungumza, jinsi unavyotenda na jinsi unavyotaamiliana na watu. Hiyo ndio inaitwa character. Kufikiri, kutamka, kutenda na unavyotaamiliana na watu wanaokuzunguka. Hiyo ndiyo ina identify character yako, wewe ni nani. Na hapa tunazungumzia character ya Muislamu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muhimu sana. Mtu mmoja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna fulana yudhkaru min kathrat salatiha wa sadaqatiha. Mwanamke fulani anatajika, mashallah, anaswali sana, anatoa tana sadaka, na riwaya zingine anafanya khairati nyingi, lakini ana kasoro moja tu, ghaira annaha tuudhi jiranaha, anawaudhi majirani zake, bilisaniha, kwa ulimi wake mbaya. Haikumhitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikiri, haikumhitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema fiqhi almuwazanat. Alitoa maneno mawili tu, hiya finnar, hiya finnar, huyo ni mwanamke wa motoni. Yani hakuangalia swala zake, funga zake, sadaka zake. Alichoangalia ni kwamba hizi hazikumsaidia, hazikumtransform kuweza kuwa na muamala mzuri na wenzake. Kwa hiyo hakufikia katika daraja ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiya finnar. Akhlaq, Sheikh amezungumza, ndiyo yenye uzito katika mizani ya mja siku ya kiyama kuliko ibada yoyote nyingine.
Na akhlaq inatokana na character, shakhsia zetu sisi kama Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia character ni lazima tutofautishe kati ya vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa reputation, Kiarabu wanasema sum'a, na kuna kitu kinaitwa personality au shakhsia, na kuna kitu kinaitwa character. Nayo ni character hivyo hivyo, haina tafsiri zaidi ya shakhsia, lakini tutaielewa kila tunavyozidi kuzungumza, tutazidi kupata picha kamili. Na mara nyingi huwa tunachanganya kati ya hivi vitu vitatu. Nini maana ya reputation? Reputation is what people thinking of us. Ni watu wanakuangaliaje wewe, wanakuzungumziaje wewe. Hiyo ndio reputation. Watu wanakuzungumziaje wewe. Wakichukuliwa watu 10, bwana mnamwangaliaje huyu, mnamsemaje huyu, watakachokizungumza kinaitwa ni reputation, sum'a yako. Wengi wetu tunawekeza zaidi, tuna invest zaidi, tunatumia juhudi kubwa zaidi katika kutengeneza reputation zetu, muonekano wetu mbele ya watu wanasemaje. Hiyo inatugharimu sana, tunaishughulikia sana. Tunauza muonekano wetu kwa wengine, tena kwa gharama kubwa sana. Mfano mzuri wa kukaribisha maana, wanasiasa, sio wote, kama wako hapa wasije wakakasirika. Wanasiasa mtaji wao ni reputation. Na ndio maana ikifika wakati wa uchaguzi utakuta mwanasiasa anapopita katika kampeni zake, akikuta mama akabeba mtoto, mlete mtoto, mlete. Anamchukua, anambeba, anambusu, anapiga naye picha, anakaa naye, anambembeleza. Lakini huyu hajawahi kumbeba mtoto wake hata siku moja. Wa kumzaa mwenyewe hajawahi kumbeba. Anatengeneza nini? Reputation. Bwana yule mtu wa family anajali watoto, angalia na mapenzi na nini, anatengeneza reputation. Hii ni aina ya kwanza ambayo wengi kweli miongoni mwetu tunaishughulikia kwa kiwango kikubwa sana. Nasemwaje na watu wengine, wananiangalia vipi? Tunatengeneza mazingira hayo. Mfano, wanaume wenzangu hapa tunafahamiana. Saa nyingine una reputation nzuri sana nje ya nyumbani pale, mcheshi, sijui kwenye bao, ukiingia kwenye mgahawa unanunulia watu wote kahawa, unacheka mpaka jino la mwisho linaonekana, lakini nyumbani hawajawahi kuona ucheshi wako, hawajawahi kuona ukarimu wako. Watu wa nje, fulani leo hayuko hapa bwana, barza imepoa poa sana bwana, lakini nyumbani hawakuangalii hivyo. Hiyo ndio reputation ambayo tunaipa nafasi kubwa kuliko tunapoipa character. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule alikuwa mbora kwa watu wake, sio nje ya nyumba yake, alikuwa mbora nyumbani kwake. Kwa hiyo wanaume tujipime hapa, kama sisi nyumbani kwetu ni sio wabora, tuna tatizo. Ni lazima kwanza tuwe wabora ndani ya nyumba zetu kabla tujakuwa wabora nje. Hiyo ndo character. Kuwa na ubora ndani ya nyumba yako, it's your character, ni character yako wewe kama Muislamu. Personality is how we present ourselves to people. Personality ni jinsi gani tunataka watu watuone, tunajidhihirisha vipi kwa watu wengine. Leo kila mtu kaja katika kongamano, bila shaka kabla hajakuja hapa alipita kwenye kioo kidogo akajiangalia, kama ni mwanamke akaweka hijabu yake vizuri, kama ni shekhe akaweka baragashia vizuri na nini, sawa. Unatengeneza personality yako kwamba unaonekanaje, muonekano wako. Personality, jinsi unavyotabasamu, mambo ya customer care. Sasa hivi kuna semina ndugu zangu, watu wanapewa hata za jinsi ya kutabasamu. Kutabasamu si sunna, lakini wanafundishwa hata jinsi ya kutabasamu kwa sababu ya kutengeneza, sio kufuata sunna, kutengeneza personality zao. Ndio maana ukiingia kuna kazi nyingine lazima upite katika kozi ya kutabasamu. Mtu anatabasamu mpaka jioni, misuli inamuuma. Sio anatabasamu kwa kupenda, anatabasamu kwa kutengeneza personality yake kwa ajili ya biashara anayoifanya. Hii bado haijakuwa vile vile nini, ni character.
Character ni nini? Ambaye ndio mada yetu. Who we really are. Sisi ni kina nani? Wewe ni nani? Hiyo ndio character. Kila mtu hapa ndani ya ukumbi, ndugu zangu Waislamu, anajifahamu vizuri sana. Hiyo ndiyo character yako. Character yako ni wewe mwenyewe. Kila mmoja miongoni mwetu hapa anapokaa akajiangalia kwenye kioo hivi, yule anayemuona pale ndiyo character yake. Yule anayemuona pale ndiyo yeye, sio alivyovaa. Anajijua ndani ya nafsi yake. Najiangalia hivi, lakini huyu ninayemuona mbele yangu hapa ni jitu dhalim. Huyu ninayemuona mbele yangu ni mzinifu. Huyu ninayemuona mbele yangu hapa amekula mali za ndugu zake za mirathi zote amezila. Huyu ninayemuona ndani ya kioo hapa. Anapoweka kichwa chake kulala katika mto, anasema sasa hivi anayelala ni ibilisi. Watu nje wanamsifia sana, lakini yeye anajua sasa hivi anayelala hapa ni ibilisi na ni shetani mkubwa kwelikweli. Anajijua. Kila mmoja aliyomo katika ukumbi huu hana udhuru wa kutojifahamu. Kila mmoja anajielewa. Anayelala hapa mzinifu, anayelala hapa mfitinishaji, anayelala hapa, anayelala, kila mtu anajifahamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'an, bali insan ala nafsihi basira, bali mwanadamu kwa nafsi yake tena ni basira, mwenye kuielewa kwa uelewa wa ndani kabisa. Walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru, lakini anajua kabisa yeye ni mhusika wa kitu fulani. Kwa hiyo mada yangu ni character, na character haihitaji fatwa. Kila mmoja ni fatwa wa nafsi yake, anajifahamu. Na ndio maana tukasema tunahitaji mabadiliko, tunahitaji msimamo, tunahitaji kuchukua hatua za kubadilisha character zetu, kubadilisha nafsi zetu, ambazo kila mmoja, nikiwepo mimi mzungumzaji, najua character yangu, najua madhaifu yangu, na nina uwezo wa kuyabadilisha hayo madhaifu niliyokuwa nayo. Ndugu zangu, Muislamu kuwa na character ya Kiislamu ni mchakato, sio jambo kaomba dua alafu Mwenyezi Mungu anakujalia. Ni mchakato, ni kitu endelevu, ni kitu kinahitaji juhudi binafsi kabisa. Tunahitaji kubadilika na kuzibadilisha nafsi zetu kwa mujibu wa aya ambayo tumeisoma hivi punde. Character ya Muislamu inajengwa na mambo sita. Ndugu zangu, tukiwa tunakwenda katika kukabiliana na hali mbaya duniani ya uchafuzi wa kimaadili, masuala ya ushoga, masuala ya LGBTQ+, sawa, kwa ujumla wake, ni lazima tutafute strategia itakayotusaidia. Sote tunafahamu kwamba strategia muhimu ni malezi, ni familia. Na Sheikh Abdul Qadir kazungumza hikma kubwa sana. Inapotokea masuala kama haya, pa kukimbilia ni wapi? Masakinakum. Na imeitwa maskan kutokana na sakina na utulivu. Hali kama hii inatokea duniani, pa kukimbilia ni manyumbani, kwa maana nyingine katika familia. Kuzijenga familia zetu katika misingi ambayo itatoa generations zinazokuja. Ndio maana nasema reforming generations. Hatuzungumzii masuala ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano, tunazungumzia masuala ya miaka 20, 30, 40. Mimi na wewe tunakuwa tuko makaburini, lakini tumeanzisha kitu ambacho kitakuwa ni ngome kwa watoto wetu watakaokuja. Jambo la msingi kabisa, ndugu zangu Waislamu, ni kuwajengea watoto wetu kuwa na character za Kiislamu. Kila anapotembea atembee na shakhsia na character ya Kiislamu, hawezi kuyumbishwa. Kwa hiyo ili kutengeneza character ya Muislamu tunahitaji vitu sita. Muda hautaruhusu kuvizungumza vyote. Kwa haraka haraka nitavizungumza vitu viwili ambavyo vinatengeneza character ya Muislamu. Cha kwanza kinaitwa conscience, dhamir. Dhamir, conscience. Ili tuwe na character za Kiislamu, tuwajengee watoto wetu character ya Kiislamu, ni lazima tuhuishe dhamiri zetu, conscience zetu.
Nini maana ya dhamir? Dhamir ni ile sauti ya ndani ambayo unaisikia mwenyewe tu, haisikii mtu mwingine. Unapofanya jambo jema linakufurahisha, unapofanya jambo baya inakukera. Hiyo ndio inaitwa dhamir. Huu ndio mlango wa kwanza wa kutengeneza character ya kila mtu, na lazima tuingie katika hii dhamir tuiangalie. Na dhamir, ndugu zangu, Allah ameijalia katika wanadamu, na wanachuoni wengine wanasema mpaka kwa wanyama. Kwa mfano, wewe unapaka nyumbani kwako, kila mkianza chakula pale, kama ni lunch au nini, anakuja anakaa karibu na meza, unamtupia riziki yake anaipata. Sikio labda ukamsahau, akapanda juu ya meza akachukua mnofu labda wa samaki au nini. Je, atarudi kwenda kula pale pale chini? Atakimbia kichochoroni. Kwa nini? Kwa sababu hukumpa, ameiba. Ndani ya nafsi yake, ndani ya dhamiri yake anajua kitendo hichi sio cha kawaida. Lakini mwanadamu ameumbiwa sauti hiyo inayemwambia kwamba kilichokifanya sio kitu kizuri. Ili tuweze kuelewa maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana hii ya dhamir, hadithi muhimu sana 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 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ukiwa na Imam Ahmad, ni hadithi ya Wabisa ibn Ma'bad al-Asadi. Wabisa anasema, na kusema kweli huyu sahaba alikuwa ni thinker, mufakir. Amekaa jioni akawa anafikiria sana. Akasema hivi, mimi kwa lugha nyepesi kabisa nitajuaje wema ni kitu gani na ubaya ni kitu gani? Yani simple language, yani nataka niipate. Akasema kesho nikienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tamuuliza maswali haya. Alipofika asubuhi, kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakuta msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umejaa, amechelewa. Atafikaje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume akamwangalia akatabasamu. Yeye katika nafsi yake akajua kwamba ameniita. Sawa? Akaanza kuruka vichwa vya watu. Sasa bwana, vipi Sheikh umechelewa, kaa ulipoishia kikao? Akasema hapana, mbona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nikafika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikakaa karibu yake kabisa, akamwambia udnu minni ya Wabisa, sogea. Mpaka magoti yangu ikagusana na magoti yake na mikono yangu ikashika katika mapaja yake. Angalia hii closeness iliyopo kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wake. Anataka kutoa ujumbe muhimu utakaonisaidia mimi na wewe ndugu yangu Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Wabisa, ukhbiruka bima ji'ta bihi am tasal, nikwambie kilichokuleta au nikuachie ulize? Taban masahaba ni watu wa adabu, akamwambia ya Rasulullah, akhbirni, nifahamishe kimenileta nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jita tasal anil birri wal ithm, umekuja kuulizia kuhusu mambo mazuri mema na mambo mabaya. Qultu na'am ya Rasulullah, sema ndiyo wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekuja kuuliza hayo hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam fajamaa asabi'ahu thalath, akakusanya vidole vyake vitatu, haijulikani lakini inawezekana kama hivi. Wabisa anasema akawa anampiga navyo katika kifua chake, kwa upande wa moyo anamgonga navyo, anamwambia ya Wabisa, istafti qalbak, haya maswali mawili ulioniuliza, mambo mabaya na mambo mazuri, usiniulize mimi. Istafti qalbak, iulize, uulize moyo wako. Albirru, mambo mema, matma'annat ilayhi nafsu, ni yale mambo ambayo nafsi yako imetulizana, ukiyafanya nafsi imetulizana, haina matatizo yoyote. Watma'anna ilayhi alqalb, na moyo wako unaridhika katika yale uliyofanya, hayo ni mema. Wal ithmu, ama mambo mabaya, mahaka fi sadrik, ni yale ambayo yana ukakasi katika moyo wako. Wataraddada fi sadri, na yakawa yanakunyima raha, hupati usingizi, hulali, ukijiangalia unajiona hujakaa sawa sawa. Wa khashita an yattali alayhi nnas, na ukawa unaogopa mambo haya watu wasiyafahamu, watu wasiyajue. Kwa nini? Mabaya hayo. Wa inaftaka nas waftauk, hata kama watu watakupa fatwa umefanya vizuri, wewe nafsi yako ilichokuambia ndiyo sahihi. Ndugu zangu, hadithi hii ni muhimu sana kwetu sisi Waislamu katika zama tulizonazo, katika kujipima nafsi zetu, katika kuhuisha dhamiri zetu. Allah ametuwekea vipimo, uhitaji fatwa ya wanachuoni.
Unajua kabisa hili ni kosa, hili ni dhambi, hili linanikera. Sawa, dhamiri yako inakwambia hivyo, unachotakiwa ni kuchukua hatua na kubadilika. Huna haja ya kumuuliza mtu. Kwa huu ni mlango wa kwanza unaotengeneza character zetu. Kabla hujakimbilia kwenye jambo jingine, kabla hujaanza kumlaumu mtu mwingine, istafti qalbak, chunguze wewe mwenyewe, jiulize wewe mwenyewe katika kile ambacho unakifanya. Kwa ili tuwe na character ya Kiislamu, hatua ya kwanza na tuwalee watoto wetu katika character hiyo ni kuzisikiliza dhamiri zetu, zinasemaje, zinatuambia nini, na tuchukue hatua katika zile dhamiri ambazo zinatuonya. Kwa hiyo dhamiri zetu zinatunyima raha katika mambo ya hovyo na zinatufurahisha katika mambo mazuri ambayo tunayafanya. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, mtakubaliana na mimi kwamba kila mmoja humu ndani anayo dhamiri. Kweli au sio kweli? Wangapi tuna dhamiri jamani? Mimi wa kwanza. Ambaye hanyoshi hana dhamiri ni hatari kubwa. Wote tuna dhamiri, zinatuambia. Hizi dhamiri zinatuambia tuzisikilize, zinatuonya, zinatukanya, tuzisikilize. Kama hatari ya kutoisikiliza dhamiri yako, utaendelea kuikandamiza, utaendelea kutafuta justification, matokeo yake dhamiri inakufa. Dhamiri ikifa, subhanallah, ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha lam tastahi fasna bima shit. Haya ni dhamir. Kama imefikia daraja huna haya, fanya unavyokitaka. Hawa tunaona wanawake kwa wanawake wanaoana, wanaume kwa wanaume wanaoana, watu wana dini za kutembea uchi, sijui wanafanya nini. Kwa nini wanafanya vile? Wamezikandamiza conscience zao, dhamiri zao mpaka zimekufa. Kwa unakuwa huna tofauti na mnyama. Kwa sababu gani? Dhamiri imekufa. Lakini ukiwa inakuonya, unaisikiliza, unaihuisha, unaimwagia maji, inakuongoza katika njia iliyokuwa sahihi. Ndugu zangu, tutoe mifano michache ya dhamiri zilizokuwa hai. Hadith ya Nu'man ibn Bashir akihadithia, anasema Nu'man, baba yake mzee Bashir alimpa zawadi. Huyu mzee Bashir alikuwa na mke zaidi ya mmoja, na kila mke ana watoto wake. Kuna wengine amewaacha na nini, lakini ana watoto. Sasa shida ya wanaume wengi, tanisamee wazee hapo mlokaa, anawafadhilisha watoto wa mke aliyopo kwenye ndoa yule. Unaona kama watoto wake wale wengine wanakuwa ni daraja la pili. Sasa mzee Bashir akasema akampa Nu'man zawadi kubwa. Mtoto kafurahi. Mama yake Nu'man anaitwa Amra. Akamwambia, umepewa nini? Sababu amenipa zawadi. Mama alikuwa na dhamiri iliyokuwa hai. Akamwambia la, mpaka tumshuhudilishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atoe ushahidi, atupe fatwa. Zawadi inataka fatwa. Lakini dhamiri ya mama haikuwa sawa. Mzee Bashir akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimempa mtoto wangu zawadi, lakini mke wangu hapa anasema mpaka tuje kwako tushuhudie. Akamwambia, okay, umempa zawadi gani? Kitu fulani. Je, umewapa watoto wako wote? Sema, nimempa huyu tu. Akamwambia, la, mimi sishuhudii masuala ya dhulma. Rudi huko huko. Mzee ikabidi ai withdraw zawadi yake mpaka awape watoto wake wote na watoto wake wengi. Ushahidi katika haya ninayozungumza ni dhamiri ya mwanamke. Imeokoa familia, imemwokoa mume wake kutokana na dhulma na mtoto wake. Ni kwa sababu gani? Anajua this is not right. Hii sio sawa sawa. Mzee katoa zawadi, lakini alitakiwa wape watoto wake wote. Kwa nini ampe mtoto wangu tu kwa ajili ajipendekeze kwangu mimi? Sasa hili ni fundisho kwetu sisi wanaume katika masuala ya kifamilia, katika masuala ya uadilifu. Ni mafundisho kwa kina mama ambaye mhudhuria hapa, hususan wale wa kina mama ambao wapo katika ndoa ya zaidi ya mke mmoja. Ukimuona mme wako anadhulumu, dhamiri yako ikusute kwamba hili sio sawa sawa, hii sio sawa sawa, baba fulani unachofanya sio sawa sawa, hayo sio mapenzi kwangu mimi, hiyo ni dhulma unamfanyia mwingine. Nenda katekeleze ibada zako, sio useme nimeshamteka mimi, yeye atasoma namba huko. Sawa eh? Dhamiri yako is dead, imekufa. Hujui, haikufahamishi kwamba hili ni kosa na hili sio kosa. Lengo ni kuhuisha Dhamiri zetu katika hatua ya kwanza. Ndugu zangu, ushahidi wa pili ni kijana aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Hadithi tunaipitia sana, lakini inaonyesha dhamiri ilivyokuwa hai. Kijana, inshallah 15 minutes bado sijamaliza ya pili. Kijana kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaomba ruhusa ya kitu cha ajabu sana. Kaambia, ya Rasulullah, ata'adhan li fi zina, je, unanipa ruhusa nikafanye zina? Subhanallah, masahaba wakataka kumpiga yule kijana. Mambo gani unakuja kuuliza hapa? Watu wanazungumza vitu vya maana, wewe unakuja kuomba ruhusa ya kufanya zina. Umekosa swali la kuuliza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mbali. Alikuwa anajenga character ya vijana. Alikuwa hataki kumtisha. Akamrudisha akamwambia, sogea karibu yangu. Je, unaridhika zina afanyiwe mama yako? Sema la, akaruka. Je, afanyiwe dada yako? Hapana. Je, afanyiwe shangazi yako? Je, afanyiwe? Je, afanyiwe? Kila anayetajwa katika ndugu zake anasema hapana ya Rasulullah. Kaambia hivyo hivyo watu hawapendi watu wao wa karibu wafanyiwe zina. Kisha akamwekea mkono kwenye kifua chake, akamwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapata mafundisho gani hapa ndugu zangu? Leo katika jamii yetu zina imeenea kila kona. Kuna utafiti ulifanywa miaka kadhaa Iringa kule ninapotoka, kwa watoto wetu wanaosoma shule za primary, yani wa chini kabisa ambaye mtoto wa kike amefanya zina ni mara tatu. Primary, mtoto wa kike hajavunja ungo, wamebembelezwa, wamekalishwa sehemu vidodoso, ambaye amefanya chache ni mara tatu. Tena utafiti umefanywa hata na shirika la soko la Kiislamu. Hii ndo hali ya nchi yetu kwa ujumla, jinsi ambavyo zina imekithiri. Tatizo liko wapi? Liko ndani ya family. Approach yetu sisi kwa watoto wetu ikoje? Tunazungumza nao kuhusiana na sex education katika maana hiyo tunaizungumza kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyu kijana. Lakini tunaona kwamba hii ni taboos, ni miiko hatuhitaji. Hutaki kujua anaishi vipi shuleni, hutaki kujua maadili yake, hutaki kujua kitu chochote. Matokeo yake ni kukithiri kwa zina katika jamii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa fundisho la jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa approach vijana katika masuala kama haya, kuwajengea character za Kiislamu, wakajua kwamba hichi ninachokifanya, kama ambavyo mimi sipendi binti yangu, dada yangu, shangazi yangu afanyiwe, watu wengine hawapendi nao watu wao wafanyiwe. Dhamiri umeihuisha ndani ya nafsi yake, na zina kwake itakuwa ni jambo la mbali sana, atafikiria mara 20. Lakini kama hatuzihuishi dhamira za vijana wetu, ndio matokeo yake zina inakithiri kwa kiwango hichi ambacho tunakiona. Kisa cha Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Siku moja yuko na vijana wenzake wa kimaswahaba, ametoka katika moja ya ghazawati jangwani, wamepumzika, njaa inawauma, chakula kimewaishia. Kapita kijana mmoja wa Kiafrika anachunga mbuzi na kondoo. Akamwambia, ya ghulam, wewe kijana njoo tuuzie moja katika mbuzi. Sema, ana lastu sahibaha, mimi sio mwenye mbuzi, mtafuteni mwenye mbuzi yuko anakaa sehemu gani, mkamata awauzia. Sema, tunazungumza na wewe shekhe. Kaanza kumtania, wewe tuuzie, alafu mwambie mwenye mbuzi sawa, akalaha dhibu, imeliwa na mbwa mwitu au. Yule kijana akawaangalia akawaambia, wa aina Allah, na yuko wapi Mwenyezi Mungu nikisema hivyo? Maneno yale yalimfanya Ibn Umar aliye, na akawa na yeye anatamka aina Allah, aina Allah, aina Allah, aina Allahu fi hayatina, yuko wapi Mwenyezi Mungu katika maisha yetu? Mfano huu wa huyu kijana ni dhamiri iliyokuwa hai, anaelewa kwamba ni makosa na Mwenyezi Mungu anaona. Na dhamiri zetu zinapokuwa ziko hai, maana zinatambua uwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yote tunayoyafanya. Leo ndugu zangu, wizi, kutokuwa na uadilifu kumekuthiri katika mujtamaa wetu.
Uliza ma investors, uliza wawekezaji, uliza wafanyabiashara wenye kufanya biashara za mafuta ndio usiseme. Wizi. Kila siku mtu anabadilisha madereva viwandani, kila mtu anabadilisha wafanyakazi. Yaani mtu akiingia kwenye kazi, cha kwanza anachofikiria ni yeye kwanza kujitajirisha. Na anaweka sababu nyingi, nalipo mshahara mdogo bana, hivi na hivi na hivi na hivi, alafu anahalalisha wizi. Aina Allah, iko wapi Mwenyezi Mungu katika tunachokifanya, katika shughuli tunazozifanya, katika amana ambazo tumekabidhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuna kijana aliokota kitita cha dola karibu shilingi dola 60,000 kama sikosei. Huyu kijana ni mwendesha bodaboda au bajaji. Akatangaza kwamba nimeokota hela nyingi ambaye amezisahau anitafute. Subhanallah. Fuatilia katika social media watu walivyomtukana. Yani watu waliomsifia ni wachache. Wote pumbavu, utakufa maskini, Mungu amekuletea sijui na hivi na hivi na hivi, oh jinga, yani matusi matupu. Hii inaonyesha jamii imefanya nini? Imeharibika. Kwamba mtu ameona hii amana sio ya kwake. Kweli ni dereva wa bodaboda ameajiriwa, dola 60,000 zingeweza kumnyanyua, lakini akasema hapana, sio zangu, natangaza. Na kweli akapatikana alikuwa nazo, akamgaia, sijui alimgaia dola 1000, sijui dola ngapi, asante sana. Lakini huyu anathibitisha character ya Kiislamu, shakhsia ya Kiislamu ambaye inatambua, dhamiri inamuongoza, anatambua kwamba yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hadithi nzito, naweza kuwa ndo namalizia, nilikuwa sijamalizia kipengele cha pili cha vitu ambavyo vinajenga character, lakini kwa sababu ya muda nimalizie hadithi nzito sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naomba tupay attention katika hadithi hii. Ni hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu. Anasema Thauban, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la a'lamanna aqwaman min ummati, na wafahamu watu katika umma wangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama, bihasanatin, wana mambo mema mengi wameyafanya. Mfano wake ni amthali jibali Tihama baidan, kama mema mengi kama mlima wa Tihama, mambo mazuri meupe kabisa. Kisha fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura, Mwenyezi Mungu anabadilisha yale mema yote waliokuja nayo yanakuwa ni vumbi tupu. Subhanallah. Qala Thauban, Thauban akashtuka, akasema ya Rasulullah, sifhum lana, jilhum lana, hebu tuelezee watu hao ni kina nani, tufahamishe watu hao ambao wamefanya haya mema alafu yote yanageuzwa yanakuwa ni vumbi. Alla nakuna minhum, sije kawa ni sisi na tukawa miongoni mwao, tuelezee kwa kina, tufahamishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amma innahum ikhwanukum, ni ndugu zenu, wa min jildatikum, wako kama nyinyi, wayakhudhuna min al-layli kama taakhudhun, wanasimama kuswali usiku kama mnavyosimama kuswali. Walakinnahum, lakini hawa watu sifa yao, aqwamun idha khalau bimaharimillahi intahakuha, ni watu ambao wanapobakia peke yao wanageuza vile vilivyoharamishwa na Mwenyezi Mungu vinakuwa ni halali. Wanapobaki peke yao hakuna wa kuwaona. Hiyo ni moja, ni tafsiri moja wapo. Nyingine inasema wanapopata fursa ambazo walikuwa hawana, wanahalalisha haramu inakuwa ni halali kwao. Na hii ndugu zangu ni karipio kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekuja na mema yako, umeyafanya, umejipinda. Kosa lako ni kwamba unajali zaidi reputation kuliko character uliokuwa nayo. Ukibaki peke yako watu hawakuoni, ya halali yanakuwa ni ya haramu. Na haya ni malezi tunatakiwa tujilee sisi na tuwalee watoto wetu. Hizi ni zama za simu za mkononi. Hakuna mtoto asiyejua kutumia simu ya mkononi. Watu sisi wameachana sio na makatuni, sio wameachana, hii ishapitwa na wakati. Sasa hivi Ni handset, simu zetu. Wanaingia katika maeneo huwezi kujua wanaingia ni maeneo gani. Bila kumpandikizia mtoto wako rakaba ya aina hii ndani ya nafsi yake, akaelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuona, hawezi kufichikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamwangalia katika macho, utamwona kijana mzuri, lakini akipiga kona, akiingia uchochoroni tu, anachokiangalia wewe ukifahamu. Na huwezi kuweka makamera, huwezi kutumia ukali, huwezi kutumia kitu chochote. Muhimu ni kupandikiza dhamiri yake ifanye kazi ya kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wamezungumzia kwa nini adhabu imekuwa kali kwa watu hawa ambao wamekuja na mema mengi wameyafanya, lakini yamegeuzwa yote, yamekuwa ni vumbi. Ni kwa sababu wamekanusha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamemkosea adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu umekaa chumbani kwako na simu yako unaangalia mapornography, ukigongewa mlango hivi unageuza haraka haraka unaweka Qur'ani. Kuna dhambi kubwa kuliko hiyo? Unafungua mlango watu wanaingia, mashallah unasikiza Qur'ani. Tunasikia sikiza kidogo. Lakini dakika 5 zilizopita ulichokuwa unakiangalia kama vile Mwenyezi Mungu hayupo. Hivi kweli Mwenyezi Mungu atapokea swala zako, funga zako, hijabu yako? Subhanallah, haiwezekani. Kwa nini? Umemdhihaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayupo, hakuoni na hawezi kufanya chochote. Tukijilea sisi na tukawalea watoto wetu katika misingi kama hiyo, ndugu zangu Waislamu, tunawatengenezea ngome katika nafsi zao. Kitu pekee ambacho kinaweza kuwa ni silaha ni kumjenga mtoto wako katika karakta ya Kiislamu. Na hii ndio kazi aliyekuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana aliwajenga masahaba zake popote wanapokuwa wanatambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhamira zao zinawaongoza na wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, niliwaahidi nitazungumza vitu viwili. Ilikuwa ni conscience, dhamir, lakini ya pili ilikuwa ni consideration, kujali hisia za watu wengine. Hii naona muda hautoruhusu kwa mujibu wa mshika ratiba, inshallah pata fursa wakati mwingine tutakuja kuzizungumza. Naomba niishie hapo. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikumus salam.